Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni asubuhi nyingine ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu, tuifurahie na kuishangilia. Karibu katika ujumbe wa neno la Mungu ukiletwa kwako na mimi ndugu yako mwinjilisti Imani Oscar Katana, na tumshukuru Mungu. Twakutukuza Baba yetu wa mbinguni, Mungu usiyefananishwa na chochote, maana matendo yako ni makubwa tena ni ya ajabu. Ninakutukuza na kukuinua, mwamba wa uzima. Ninalibariki jina lako Mfalme. Jina lako limezidi majina yote, wala hakuna wa kufanana na wewe. Wewe ulikuwako, uko na utaendelea kuweko. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo umetupa, twajikabidhi mikononi mwako. Ninakubariki kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye Bwana umempa kusikia neno lako, mguse na umsaidie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na mkabidhi mikononi mwako kupitia jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji, karibu katika ujumbe wa neno la Mungu. Leo tunaupata kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 13 hata ule mstari wa 15. Imeandikwa, wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumesikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamuona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Haleluya! Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamuona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Nimekuja nikwambie asubuhi ya leo, watu wote wanaokushitaki, watu wote wanaokuonea, watu wote wanaokusingizia, kwa jina la Yesu Kristo, kama ilivyokuwa kwa Stefano, watu waliomshuhudia uongo wameketi kwenye baraza ili kumhukumu. Biblia inasema ya kwamba walipokaza macho yao kumtazama Stefano, Matendo ya Mitume 6 mstari wa 15 inasema wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Natamka kwa jina la Yesu, kila unayenisikia, uso wako uwe kama wa malaika kwa jina la Yesu. Uso wako uwe na kibali kwa jina la Yesu. Wanaokusingizia, wanaokuonea, wanaokusemea maneno ya uongo, kwa jina la Yesu yasikupate, ukazidi kung'ara hata mbele yao. Pendwa msikilizaji, habari hii inaeleza habari za mtu wa Mungu anaitwa Stefano. Stefano, Biblia inasema alikuwa na sifa. Sifa yake ya kwanza, alikuwa ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Biblia inasema ukisoma mstari wa 8, na Stefano akijaa neema na uwezo, haleluya, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katikati ya watu. Stefano alikuwa ni mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Haleluya! Stefano alikuwa mtu wa imani, alikuwa akifanya miujiza, alikuwa akitenda miujiza na kumhubiri Yesu kwa nguvu. Mwanzoni wazee wa kanisa na mitume walimpendekeza Stefano awepo katika miongoni mwa watu wanaogawa chakula. Wakasema, wakafikiri atabaki, lakini Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba, nitengeni na Paulo. Wao wakaenda kuhubiri, lakini Stefano yeye akawekwa kama mgawa chakula. Nazungumza na wewe ama umepewa kazi ya kugawa chakula, umepewa kazi kwenye serikali, umesahau kazi aliyokupa Mungu ya kuhubiri. Stefano akasema, mimi sio mgawa chakula, mimi ni mhubiri wa Injili. Akijaa Roho Mtakatifu akaacha habari ya kugawa chakula, akaanza kuhubiri. Ishara na maajabu vikawa vinatendeka. Wayahudi wakachukia, wakamkamata Stefano, wakamshitaki, wakamweka mbele ya baraza, wakaanza kumhukumu. Stefano alikuwa ameketi, maana alijua jinsi Bwana alivyoagiza ya kwamba mtakapoitwa kwenye mabaraza msisumbuke neno la kusema, maana Roho wa Bwana atakuwepo kusema kwa ajili yenu. Stefano akawa amekaa katika baraza. Biblia inasema watu wa baraza walipomwangalia Stefano wanayemshtaki, wakaona uso wake ni kama uso wa malaika. Pokea neema hii leo, pokea neema hii leo. Ni kwa wale wachache wanaochukiwa ofisini, ni kwa wale wachache wanaochukiwa kwenye familia. Hata kama unachukiwa, hata kama unaonewa kwenye kazi, kwenye biashara, kwa neema hii ya leo ninataka nikuombee uso wako ukawe kama wa malaika. Naondoa sura ya kobe uliowekewa, ambayo mume wako akikuona anakuwa haoni kama unaona mke, anaona kana kwamba anaona kobe. Ndio maana amekuwa haji nyumbani, ndio maana amekuwa mtu wa michepuko. Kumbe kuna mchawi, kumbe kuna shetani amegeuza uso wako. Lakini Bwana aliyefanya kwa Stefano, endapo utamwamini Yesu Kristo, endapo utaokolewa na kuacha uovu wako, na kuacha masengenyo yako, na kuacha dhambi zako, na kuacha uasherati wako, na kuacha sigara, na kuacha pombe na bia unazokunywa, na kuacha michepuko. Nataka nikwambie, Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ukisimama katika kweli, ukajaa Roho Mtakatifu, ukajaa na imani na neno la Mungu kama Stefano, Biblia inasema ya kwamba waliomshtaki walipomtazama wakaona uso wake ni kama wa malaika. Ni kweli wanaweza wakachukia wokovu wako, usiache. Umeokoka peke yako kwenye familia, wamekutenga, usiache. Iko siku moja watauona uso wako kama uso wa malaika. Usiache dada yangu, usiache. Umeachiwa watoto, umebaki peke yako, usiache hii neema ikupite. Ni wakati wako wa kuokolewa, kujaa imani katika Yesu na kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Watakapokuona, Biblia inasema wakaona uso wake kama uso wa malaika. Ni maombi yangu leo, Bwana kupe uso wako kama wa malaika. Wanaotumia madawa ya bahati, wanaotumia madawa ya kuogea, hawawezi kushindana na damu ya Yesu. Hii damu inanena mema kuliko ya Habili, inanena kubarikiwa kwako, inanena kung'ara kwako. Ung'are kwa jina la Yesu, ung'are kwenye kazi yako, ung'are kwenye masomo yako. Pokea kuinuliwa, pokea promotion kwa jina la Yesu Kristo. Ninakubariki leo. Weka chini matendo mabaya, weka chini dhambi zako, inuka utembee na Bwana. Yeye Bwana hawezi kukuacha wala hawezi kukusahau. Nguvu za aliye juu na zikufunike kama kivuli kwa jina la Yesu Kristo. Uende kwa viwango vingine. Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Wanaokuchukia wakaone uso wako unang'ara kama walivyomwona Stefano. Na tumuombe Mungu.
Bwana Yesu, ninakubariki kwa ajili ya neno lako hili Bwana. Ninakusihi Mungu wa viumbe vyote, asante, maana madamu tunaishi duniani maadui na vita vitakoma, lakini kama ulivyofanya kwa Stefano, mjalie msikilizaji wangu huyu Bwana, wote wanaomsingizia mabaya, wote wanaomtendea hila, wakaone uso wake unang'ara kama wa malaika. Kwa jina la Yesu Kristo, tembea naye Bwana, mbariki kwa viwango vingine, mwinue kwa viwango vingine, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila mmoja anayesikia ujumbe huu, hataonewa bali atakuwa mbarikiwa. Ninambariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukufu na heshima na nguvu vina wewe milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki mpendwa msikilizaji. Nguvu za Mungu na ziwe pamoja na wewe, na damu ya Yesu ikulinde. Ikiwa ni Jumamosi ya leo, acha Mungu akutetee. Na kwa wale ndugu zangu wa Sabato, niwatakie Sabato njema katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki, maana Mungu wetu ni moto ulao. Nikikuaga kutoka mkate wa asubuhi, ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana. Barikiwa.